Mambo vipi dada?
Safi tu kaka.
Bwana, uhakika leo?
Safi na uhakika kabisa 100%.
Kwa nini?
Kwa sababu timu yangu mimi mwenyewe naikubali.
Unaikubali timu yako?
Eh?
Mchezaji gani unaamini yeye ndo atakuwa chachu ya ushindi wenu leo?
Wachezaji wapo lakini Morrison yuko vizuri, Chama, Kahata, Bocco, Kagere,
Wa kwanza nani?
Morris. Aha. Wa pili Kagere, Chama, Kahata, wote.
Wote uhakika. Huyu kaka hapa anacheka, huyu kaka hapa anacheka, uko naye?
Zimbwe. Hapana, tumekutana tu hapa hapa.
Umekutana naye?
Ni mtani wangu hapa.
Mtani wako.
Yes.
Unamwambiaje?
Yeye akubali tu matokeo kwamba Simba ni bingwa, tunashinda.
Anavyopiga vuvuzela anaashiria kwamba ana uhakika wa maisha. Wewe unamwambia kitu gani?
Huyu aendelee tu kupiga lakini ushindi upo Simba.
Mambo vipi bro?
Shwari brother, vipi?
Shwari bana, nataka nikupe taarifa moja kwamba idadi ya mashabiki upande huu wa njano na kijani na kule kwenye nyekundu na nyeupe huku mko wengi zaidi. Wewe unadhani ni kwa sababu gani?
Kwa sababu ushindi ushaonekana tokea juzi na ndio maana hata msemaji wa Simba kashakimbia nchi.
Nyie kitu gani kinawapa kiburi kwamba leo mnaenda kumuua mnyama?
Kutokana na jinsi tunavyoangalia Simba mara nyingi kwa anabebwa, ila kama leo refa atasimamia ukweli, lazima mnyama atalazwa mapema tu.
Kwa nini mnakimbilia kusema refa tena?
Kwa sababu hata mpinzani kashasema mchezaji anayemkubali ni Morrison, na Morrison mwenyewe anajua ni Morrison mchezaji wa timu gani.
Okay, tuachane na hilo. Wewe una mchezaji gani wa Simba ambaye kiukweli anakutia hofu kidogo? Kwamba unaamini wachezaji wako wanatakiwa kumchunga?
Sioni yote yule yani. Huyo Makonde mwenyewe kashafika. Sioni yote yule hapo.
Kwa nini umemtaja Makonde au ndio mwenyewe unamwogopa?
Sioni, wao ndo wanamtegemea wao, ila mimi sioni yote yule pale.
Wewe uhakika?
Uhakika 100% mimi.
Amini.
Hapo.